Wengi hapa mmelelewa kwenye mifumo dume, mmelelewa kwenye malezi na makuzi ambayo hayana mapenzi, hayana upendo, hayana mahaba. Hayo ni mambo ambayo hamjaona kwa wazazi wenu mlivyokuwa mnalelewa. Haujawahi kumwona mzazi wako. Nilipenda kuna mmoja alisema haujawahi kuona mzazi wako amemshika mamako mkono, yaani baba anamshika mama mkono. So ndio maana unashangaa, ni kitu ambacho hukijui. Na sisi upendo huwa tunaimba tu kwa maneno, lakini hatuko kwenye vitendo. Sasa nafikiri wengi mnajua mi nachukia sana ukatili, hicho kitu mnakielewa. Nachukia ukatili sana, na ndoa ambazo huwa mimi ninaamini kabisa kwamba hazitaki kuendelea kuwepo ni ndoa zenye ukatili, licha ya kwamba shetani tu anajaribu kupotosha kwamba eti mimi nahamasisha watu wavunje ndoa zao. Huo ni uongo wa shetani, na kwa sababu shetani ni muongo na ni baba wa uongo, huwa sijishughulishi. Lakini wenye kujielewa wanajua kabisa mimi napinga ndoa zenye ukatili. Ndoa zenye ukatili hazitakiwi kuexist kwa sababu hizo sio ndoa. Ndoa ni upendo. So anyway, kwa sababu nachukia sana mahusiano yenye ukatili, yenye manyanyaso yasiyokuwa na upendo, mimi na kinyume chake napenda mahusiano yenye upendo, mahusiano ambayo yana furaha, yana amani, yana mahaba, yana mapenzi. Hicho ndio kitu ambacho napenda, na kwa sababu ndio kitu ninachopenda, that is my dream. Watoto wangu ningependa wawe wanaume ambao wana mahaba, wana mapenzi kwa wake zao na watoto wao. Sasa ili wao waweze kuja kuwa hivyo, lazima niwafundishe, na siwezi kuwafundisha kwa maneno. Lazima umpende mke wako, lazima umbusu mke wako, lazima no. Mtoto anatakiwa kuona. Mara nyingi tunapenda kuwafundisha watoto kwa maneno vitu ambavyo si wenyewe hatufanyi. Unamwambia mtoto usinywe pombe wakati anakuona wewe unakunywa. Unamwambia mtoto usivute sigara wakati anakuona wewe unavuta. Ya? Unamwambia mtoto usifanye uoni wakati anakuona wewe ni muhuni, kila siku unamletea watu wapya. Ya? Kwa hiyo mimi niko tofauti na navyolea watoto wangu, nawalea kwa kitu neno ninalowaambia ndicho wanachokiona, and wanaona vitendo zaidi. It's my dream watoto wangu waje wawe na maisha ya mapenzi, ya mahaba na wake zao, na hicho kitu itabidi wakione kwa wazazi wao. Kwa hiyo wewe ambaye unawaza vitu ambavyo unawaza vitu vya kishetani kwa sababu maybe ndio ufalme ambao upo, lakini kwa mtu ambaye anaishi kwenye ufalme wa Mungu, anajua upendo ni nini, anajua hivi ni vitu vya kawaida, lakini ni vitu vigeni kwa watu waliozoea kupigana. Kwanza wamelelewa kwenye maisha ya kupigana, kudundana, maisha ya kudhalilishana. Mwanaume anamtukana mwanamke, anamdhalilisha mwanamke, anampiga. Umelelewa huko. Kwa hiyo hicho ndicho unachokijua, hicho ndio unachojua kwamba mimi nikioa mwanamke ni takataka tu. Ndio maana yani unaona ni mfanyakazi, mwanamke ni kibaraka wako. Nimeoa ili nikuoa ili uje unifanyie kazi, unifulie, unipikie, na nikitaka nikupige, nikuchiti. Yani that is only what you know. Hicho ndio peke yake unachokijua. So mimi nafundisha watoto wangu dunia tofauti, kwa sababu that is my dream, that is my hiyo ndio legacy yangu. Hicho ndio kitu ambacho niko hapa duniani nimekihubiri kwa muda mrefu na bado naendelea kukihubiri. As long as ninapumua, nina uhai, ni mzima, hiyo ndio ajenda yangu, kwamba wanawake wasiishi kwenye mahusiano ya ukatili, na vizazi vyetu ambavyo tunaviandaa tunatakiwa tuwaonyeshe upendo kwa matendo, tuwaonyeshe upendo kwa matendo. So yeah, hicho tu ndio ambacho naweza kusema kutokana na yani kupigia mstari tu kwamba hiyo content haiko tofauti, yani haiko vile ambavyo wewe unaiweka kwamba ni uhuni, ni ushamba. Mnafundisha watoto nini? Tunawafundisha watoto mapenzi, tunawafundisha watoto kupendana. Hatuwafundishi watoto kufanya seksi, kwa sababu hatufanyi seksi mbele ya watoto. Na watoto wetu tunaongea nao kwamba maswala ya seksi na mambo ya mahusiano watayakuta wakati wamekuwa watu wazima, na watu wazima ambao wanaweza kuchukua responsibility. Sio tu kuwa mtu mzima kwamba umetimiza miaka 18 Unaanza kukojoa kojoa huko ovyo, mwisho uwape watoto wa watu mimba, huwezi kuwalea, unaanza kurani, unaanza kukimbia majukumu. No, hawa ni watoto wana akili, na neno la Mungu linatuambia mlee mtoto katika njia impasayo, hata iacha hata atakapokuwa mzee. So watoto tayari wanajua kwamba mahusiano yapo na ni kitu kizuri ambacho Mungu amekiweka, lakini utakapoenda kwa pupa lazima mambo yatakuharibikia. Kwa hiyo unatakiwa usome vizuri, upate maarifa vizuri, ufikie hatua ya kuweza kujijenga na kuwa tayari umejiandaa kwa ajili ya kubeba majukumu. Na kabla hata hujafikia huko, wewe mwenyewe unatakiwa uanze kujitegemea. Kabla hata hujaenda kwenye mahusiano, wewe unaweza kujitegemea, unaweza kujisimamia. Then hapo ukiweza kujisimamia mwenyewe, je, unaweza kuongeza familia? Unaweza kuongeza majukumu? Maanake unapoanza mahusiano unamleta mtu kwenye maisha yako ambaye utamhudumia, utahudumia watoto, utahudumia nyumba. Hizo ni elimu ambazo watoto wetu tayari tumeongea nao, hivyo vitu wanajua. Kwa hiyo wao hawatarajii kuona tunafanya tendo la ndoa mbele yao. Oh please, huo ni ushetani ambao mnataka kuleta hapa. Lakini pointi ya msingi ninayotaka kusema ni kwamba upendo watoto wanafundishwa na wanafundishwa kwa vitendo. Wanatakiwa waone mama na baba mnapendana, mnaheshimiana, mnashirikiana, mnawajibika kwa familia, mnawajibika kwa familia yenu. Manake wanaona kabisa mnafanya kazi, mnatoa huduma za kifamilia, mahitaji yote yanayohitajika ambayo yako ndani ya uwezo, wanaona kabisa mnafanya. So they learn kwa vitendo, wanajifunza kwa matendo zaidi. Okay, yeah. So sio jamani, mnabusiana mbele ya watoto. Watoto ndio unaonyesha kwamba maisha ya mahusiano ni upendo, na busu ni jambo la upendo, ni tendo la upendo, right? Tendo la upendo, kumshika mwenzio ni tendo la upendo, kumbusu mume wako, mke wako ni tendo la upendo. Alimradi ni mtu ambaye ni official, ni mtu ambaye sio kila siku anakuona umembusu huyu, umemshika huyu, umembusu huyu, umemshika huyu. Sasa huo unafundisha watoto ukahaba na uhuni na ushenzi. Lakini wewe ni mume, ni mke, mko nyumbani, mko ndani, kwa nini usimshike mwenzio? Kwa nini usimbusu mwenzio? Kwa nini msionyeshane upendo kwa matendo, watoto wakapata kujifunza? So that is my dream. Najua lakini wengi tunaishi, tuko sayari mbili tofauti. Wewe umetoka kwenye sayari ya mapigano, huko kwenye dunia ya vipigo, mateso, manyanyaso. So you think kila mtu anatakiwa kuishi kama ulivyolelewa wewe au kama unavyoishi wewe? No, hapana. Alimradi ni jambo ambalo, kumbuka nilisema kwenye video yangu ile ya birthday kwamba nina kitabu ambacho kinaniongoza, Biblia, right? Biblia ndio inayoniongoza. Kwa hiyo kama Biblia inaniongoza, sijaona mahali ambapo neno la Mungu linasema kwamba tusishikane mbele ya watoto, tusibusiane mbele ya watoto, tusionyeshane upendo mbele ya watoto. Sijaona, right? Yeah, so that's what's up. Yes, mahaba popote, ndio nachosema, mahaba popote, alimradi ni upendo, upendo ambao ni genuine, upendo ambao yani hauna, kama nilivyosema, sio leo unaleta huyu umembusu, umemshika, unaleta huyu umembusu, umemshika, Mume na mke, yule ambaye umemchagua kwamba huyu ni wa kwangu, huyu ni mume wangu, huyu ni mke wangu, why not? Kwa nini usimwonyeshe upendo? Watoto wakaona, wakajifunza, kumbe mahusiano ni kupendana. Sijawahi kumwona mama anamsemesha baba au mama wanasemeshana vibaya. Naona wanapendana, wanashikana, wanabusiana, wanahurumiana, hivyo ndo vitu ambavyo mtoto kichwani anaona kumbe na mimi nitakavyokuja kuwa mtu mzima mkubwa, hivi ndivyo natakiwa niishi na mke wangu au niishi na mme wangu. Sasa najua tuko kwenye jamii ambayo haiko hivyo, haiko hivyo. Kwa hiyo hii ndiyo ndoto yangu kwamba napanda mbegu kwa watoto wangu kwanza, maana wanasema nini inaanzia nyumbani, nini huanzia nyumbani. Maana naelimisha jamii sawa, lakini naelimisha jamii kwanza kuanzia na familia yangu. Familia yangu kwanza, Watoto wangu sasa nikaelimisha wengine nikawaacha wa kwangu. Kwa hiyo wa kwangu wanaelewa upendo ni nini, mahusiano ni nini, wanatakiwa waishije, na sio tu kwa kuona, lakini pia kwa kuzungumza nao kwamba haya ni mahusiano ambayo nyinyi mtayakuta mtakapokuwa mmefika kwenye umri wa utu uzima. Lakini sio tu kuwa na umri, umri peke yake haitoshi wewe kuanza kuingia kwenye mahusiano. Mahusiano yanakuja na majukumu. Mahusiano yanakuja. Sisi hatukupata wazazi na walezi ambao wanaongea na sisi hivi vitu. Sasa bahati mbaya sana au makosa makubwa tunayofanya ni kuendelea kuwalea watoto wetu vile vile tulivyolelewa sisi. Hatuongei nao, hatusemi nao, hatuwaandai kisaikolojia na kimaarifa kwamba nimekatazwa hiki na hiki kitu sio kibaya, ila ni kibaya utakapokifanya kabla ya wakati na kabla hujajiandaa. Eh? Sasa wewe unaambiwa mlee mtoto katika njia impasayo. Njia ipi impasayo unayomlea nayo? Kwa kumficha vitu Au kwa kutukana mama yao mbele ya watoto, kwa kumpiga mama yao mbele ya watoto? Hivyo ndivyo neno la Mungu linavyosema, au ndio tafsiri yake kwamba mlee mtoto katika njia impasayo naye hata iacha mpaka atakapokuwa mzee. Yeah, so I hope kuna kitu hapo utakuwa umejifunza. Sijui wewe unalea vipi watoto wako ili wawe na mapenzi, waje kuwa na mapenzi, waje kuwa na upendo, waje kuwa na mahaba na familia zao. Awe ni mtoto wa kike, asikubali kwenye kuja kunyanyaswa. Unamlea vipi mtoto wako wa kike asije akakubali kuwa ngoma, kupigwa, kutumikishwa, kuwa mtumwa kwenye ndoa? Unamlea vipi mtoto wako wa kiume aje kuwa baba bora, baba ambaye anabeba responsibilities, baba ambaye anapenda familia yake kwa vitendo, baba ambaye anaonyesha upendo kwa mke wake na watoto wake kwa matendo? Niambie kwenye comment. Lakini hivi ndio mimi ninavyolea mimi na mume wangu, hivi ndivyo ambavyo ndio njia ambayo tumechagua kulea watoto wetu, kwa kupendana sisi na kuonyesha mfano wa upendo, lakini sio tu upendo wa maneno na wa vitendo, kwa sababu wanatuona tunafanya kazi, tunashirikiana katika majukumu yote ya familia, wanatuona hivyo ya. Kwa hiyo wewe unataka watoto wako waje kuwa watoto gani? Kama ni wa kike aje kuwa mke gani? Kama ni wa kiume aje kuwa mume gani? Niandikie kwenye comment, nitafurahi kusoma mtazamo wako au mtazamo wako wewe. Wewe una passive vipi na unafanya vipi kuhakikisha kwamba unatengeneza kizazi bora kinachokuja, ili tuweze kumaliza ukatili. Unless otherwise ukatili utakuwa unaendelea tu, manake hawaoni chochote. Yeye anaona tu anakuwa, na hata wanawake tegemezi. Mtoto anapokuwa nyumbani anakuona wewe unamtegemea mwanaume, unamtegemea baba, unamtegemea, na yeye ndio kitu anachojifunza. Kwa hiyo atakapokuwa anaona why, kwa nini nifanye kazi na mwanaume ndio anatakiwa alete. I wish binti yangu aolewe na kijana wako wa pili. Unachekesha sana eh? Yuko very kind eh? Umeona jana tu, yani unajua bila hata kumwambia mtoto nilikuwa nakata ile keki pale na wadada jana. Ukiangalia hii video yangu iliyopita, wakati nakata keki na wadada pale, yani utaona jinsi ambavyo alikuwa so busy kunisaidia, amearrange kila kitu, ananiwekea vijiti vile kwenye toothpick, zile toothpick kwenye kila keki pale, yani you know, yani inakuja automatic kwa sababu hicho ndicho mtoto anachoona. Au ni tunapigana au ni tunagombana, anaona baba yao ananisaidia hiki, ananisaidia kile, yani you know, kwa hiyo anaona, yani mimi kwa kweli I'm a queen kwenye in this house, I'm the only queen. Ni raha sana, yani nashukuru kwamba nawalea watoto wangu hivyo na wanaenda vizuri. So far namshukuru Mungu wanaenda vizuri na naamini wataenda vizuri kwa sababu nimewaguide na nimewaambia yani katiba yao ya maisha kabla ya hizo elimu ambazo tunawapeleka kwenda kusoma huko, lakini wahakikishe kila elimu wanayopata ina align na Biblia, kwa sababu hiyo ndio that is our guidelines na mwongozo na kila kitu. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana sana, yani.